المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو ظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. له الحمد حتى يرضى، وله الحمد إذا رضي، وله الحمد بعد رضا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا ونبينا محمد رسول الله، بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون في الدارين، الدار الدنيا ودار الآخرة، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake, kwa kudra zake ametujalia mimi na wewe kuweza kuitikia nidaa ya sala ya Juma. La haula lana wala quwwa. Hiyo si kwa sababu ya nguvu zetu wala ujanja wetu, ila ni taufik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu leo, ndugu zangu katika imani, tunakwenda kujikita katika maradhi, namna ya kuyatibu maradhi ya moyo. Nyoyo zetu zimesubiwa na maradhi, zimevamiwa na maradhi, lakini maradhi yenyewe ndugu zangu katika imani hayatibiki katika hospitali, hayawezi kutibika katika hospitali, wala hakuna tabibu anayeweza kuyatibu maradhi hayo ila kupitia kwa tiba ambazo tutakwenda kuzizungumzia biidhnillahi taala. Tusije tukafikiria pengine tunataka kuzungumzia magonjwa ya heart attack, mshtuko wa moyo, ama high blood pressure. Maanake hayo ndio maradhi ambayo tunajua yanasuhubiana na moyo, lakini hatuzungumzii maradhi hayo ndugu zangu katika imani. Maradhi ambayo tunakwenda kuyazungumzia ama tunataka kuyatafutia tiba yake ni pale ambapo mwanadamu amekwenda kughafilika na awamir za Allahu subhanahu wa ta'ala. Ni pale ambapo kwamba moyo wa mwanadamu umekwenda kususua, hauwezi kumtaja tena Allah subhanahu wa ta'ala, haufikirii kufanya jambo jema isipokuwa mambo ambayo nyoyo zetu zinafikiria ama zinadhamiria kufanya ni kutuamrisha sisi kufanya mambo ambayo hayastahiki, mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo tabia ya moyo wa mwanadamu, isipokuwa ile moyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuurehemu, amekwenda kuuhurumia, anakaupa taufiki ya kumtaja yeye. Lakini siku zote moyo ama nafsi ya mwanadamu la amaratun bisu, ni chenye kumwamrisha mtu kufanya maovu. Na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukizungumzia ama kuuzungumzia huo moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb, muttafaqun alayh.
Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi umma wake, anatuambia ala, jueni na kutanabahi, inna fil jasadi mudghatan, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande ama kuna kinofu cha nyama. Mudgha, kuna kinofu katika mwili wa mwanadamu. Idha salahat, hiki kipande cha nyama kitakapotengenea, kikafanya mambo ya kheri, kikaenda sawasawa na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, salaha aljasadu kullu, basi mwili mzima umekwenda kuokoka, mwili mzima umekwenda kutengenea. Lakini ikhwata aliman, wa idha fasadat, na hiki kipande cha nyama kitakapofisidika, kikafanya mambo ama kikakuamrisha kufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, umejaza vitu vingi katika moyo wako, vitu ambavyo havimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Umehifadhi nyimbo za wasanii wote wa Bongo, wasanii wote wa Kenya, wasanii wote wa Amerika, umeweka katika moyo wako, umezihifadhi nyimbo, lakini hata aya mbili huwezi kuzisoma kwa ufasaha na kwa tajwid, aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kitakapofisidika hiki kipande cha nyama, yani mwili mzima wote unakwenda kuharibika. Fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima unakwenda kuharibika. Mkono hautashika ila kile kilichoamrishwa na moyo wako, na ni kiovu. Mguu wako hautotembea isipokuwa utakwenda pale ambapo moyo wako umekuamrisha kwenda, na ni pahali paovu pasipomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Macho yako hayatotizama isipokuwa yale ambayo moyo wako umeamrisha macho yale kutizama, na ni mambo ambayo hayatomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kile kipande cha nyama kimefisidika, ule moyo tayari umekwisha haribika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea, yani ala wahiya alqalb, tusije tukafikiria labda hiki kipande cha nyama ni ini ama ni ubongo ama ni macho ama ni ulimi. Ala wahiya alqalbu, hiya alqalbu, ni moyo. Ikhwata aliman, hapa ni sehemu tunatakiwa sisi kuhifadhi ucha Mungu. Moyo ni sehemu ambayo tunatakiwa kuhifadhi Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyahifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kifua ama katika moyo. Lakini vinginevyo, ikhwata al-iman, tunakwenda kupata maradhi. Lakini leo biidhnillahi ta'ala tutakwenda kuizungumzia tiba, namna gani tutakwenda kuutibu moyo ama namna gani tutakwenda kuzitibu nyoyo zetu. Bwana mmoja ametueleza tiba ya moyo, akatwambia tiba ya moyo fi khamsatin ashya, uko katika ama ile tiba inazunguka katika mambo matano. Mambo matano haya ndio mambo yatakayotibu nyoyo zetu, ikhwatul iman. Al-awwal, jambo la kwanza ama tiba ya kwanza au dozi ya kwanza, ikhwatul iman, qira'atul Qur'an bitadabbur. Qira'atul Qur'an bitadabbur ni kuisoma Qur'an na kuipa mazingatio, ama kuisoma kwa kuzingatia. Ni wangapi wengi wetu ikhwatul iman ambao wanaisoma Qur'ani kama storybook, kama novel? Tunashindana kweli ndani ya Ramadhani, bana, mimi nimemaliza mara tatu mashaf, mimi nimemaliza mara mbili, mimi kila siku najitahidi namaliza mushaf mara moja kila siku. Zikisha siku 29 au siku 30 umekamilisha mara 30. Khitma ya Qur'an mtu anaisoma anamaliza mara 30. Lakini katika kusoma kwako, je, umepata mazingatio na maneno ya Allah? Je, umepata kuzingatia yaliyomo katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala?
Qira'atul Qur'anu bitadabbur, kuisoma Qur'an ikhwatul iman, tena uweke mazingatio. Tujue hii Qur'an haikuteremshwa isipokuwa imeteremshwa na Rabbu samawati wal ard. Maneno haya yamepitia kwa mtu mtukufu ama kwa kiumbe mtukufu Sayyiduna Jibril alayhi salam, kuja kwa khairun khalqillah, yamehifadhika katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe. Alafu ndio sisi tukafundishwa maneno, yakapitia kwa waja wema, yamepitia kwa masahaba radhiallahu anhum, yakapitia kwa tabi'in wa tabi'i tabi'in, mpaka imetufikia sisi ikhwatal iman. Sasa tunatakiwa sisi tuisome kwa mazingatio na tujue kwamba aliyeteremsha Qur'an ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maneno yake hayafa, yani haina haja ikhwatal iman tushindane kuisoma Qur'an, lakini ukiulizwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha nini hapa, hujui. Tunabisha, tunafafanuliwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe unaweka tafsiri yako kwa sababu iwe at your own favor. Ya unataka Qur'ani kujali wewe, sio vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, je, kwa nini hawaizingatii Qur'an? Afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini hamuizingatii Qur'an? Walau kana min indi ghairi llah, na lau ingelikuwa imetoka kwa yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ingelikuwa Qur'ani imeletwa na watu wengine, au ni majini ndo wameitunga, ama ni watu ambao walikuwa ni mahodari katika kutunga mashairi, basi waweze kuileta Qur'ani kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhakikishia, wallahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, tungelipata ikhtilafu nyingi ndani ya Qur'an kama ingelikuwa ni kazi ya mwanadamu ama kazi ya kiumbe yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tungelipata ndani yake kuna makosa mengi. Lakini Qur'an, ikhwata al-iman, hakuna makosa kuanzia mwanzo alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi mpaka surat an-nas min aljinnati wan nas, kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho hakuna mahali utapata Qur'ani ina makosa, hakuna, kwa sababu aliyeileta Qur'ani ikhwata al-iman ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa sisi tutaisoma Qur'an na tukaweka mazingatio, tukaangalia kweli Allah subhanahu wa ta'ala amesema bwana, katika kuumbwa kwa usiku na mchana kuna mazingatio, tukaweza kuweka mazingatio kweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala, zipo aya ambazo anatushtua sisi tupate kuzingatia, anatugutusha, tusije tukasoma tu tukaona ni mambo hayinan, mambo mepesi rahisi sana. Allah subhanahu wa ta'ala, aya nyingi zipo ambazo ametucapture attention yetu, na kama hatutapata neno atadabbur, tutapata neno kuona, kusikia. Afala tasmaun, afala tubsirun, afala taqilun. Hizi ni aya ambazo zikimalizia hivyo tunatakiwa sisi tushtuke, tuzinduke katika usingizi wetu, ikhwata al-iman. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, qul, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum laylan sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya'in afala tasma'un. Qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun.
Hebu sikiliza hizi aya, ikhwata al-iman. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza maswali mazito tupate kuzingatia, tupate mazingatio, na tukizisoma aya namna hii tukapata kuzingatia. Hebu fikiria hii aya, hizi aya mbili, ikhwata al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waambie hao waja wako, waambie waja wangu ama umma wako, araaitum, je mwaonaje, in jaala Allahu alaykum laylan sarmadan ila yaumi alqiyama, Allah angefanya ni usiku kuendelea, sarmadan ila yaumi alqiyama, ni usiku tu, yani hakuna mchana, ni usiku, sarmadan ila yaumi alqiyama. Allah anatuuliza swali, man ilahun ghairullah, ni Mungu yupi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaatikum bidhiyain, atakayewaleteeni nyinyi mwangaza, afala tasmaun, basi hamuzisikii hizi aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hamuyasikii maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamuyasikizi ama hamuzisikizi amri za Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul araaitum, na waambie tena hao umma wako, je mwaonaje, in jaala Allahu alaikum annahara sarmadan ila yaumi alqiyama, kama Allah angejalia ni mchana tu, sarmadan ila yaumi alqiyama, yani kuko hivi tu mchana mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairullah, ni Mungu yupi mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaatikum bilailin taskununa fih, atakayewaleteeni nyinyi usiku ambao mnapata kupumzika ndani yake, mnapata kutulizana ndani ya usiku huo. Afala tubsirun, basi hamuzioni hizi ni alama za kudhihirisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Basi tujue hizi ni neema kubwa mbili, ikhwata al-iman, na Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia, na ni kwa sababu ya huruma zake, ni kwa sababu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametujalia sisi tukawa na usiku na akatujalia sisi pia tukawa na mchana, ili tufanye nini? Litaskunu fihi, ili tupate kutulia ndani ya usiku. Usiku umefika, tunapumzika, si ni kweli ikhwata al-iman? Walitabtaghu min fadlihi, na mchana tunatoka tunatafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda katika mahangaiko yetu. Wala'allakum tashkurun, na ili mupate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama sisi tunaisoma Qur'ani namna hii tunapata mazingatio, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, yani katika kuumbwa kwa usiku na mchana, katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, inna fi khalqi samawati wal ard, katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kukhtilafiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab. Basi hapa zipo ishara ama zipo alama kwa watu wenye akili, liulil albab, watu ambao wanapata kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, hii ndiyo dozi ya kwanza ya kuutibu moyo, qiraatul Quran bitadabbur, kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Ama tiba ya pili au dozi ya pili, ikhwatal iman, tumesema tunatibu nyoyo zetu. Nyoyo zetu zimekwenda kufisidika, zimeharibika, tumezichanganya, tumezibiganya na mambo mengi ya kidunia, lakini kwa sababu ya mughafala wa mwanadamu, leo insha Allah tunapata kukumbushana. Dozi ya pili, ikhwatal iman, mwanachuoni anatuambia wa khala'ul batni, na kuwa na faragha ya tumbo. Khala'ul batn, kuwa na faragha ya tumbo, yani tumbo kuwa tupu. Ndugu zangu katika imani, mambo mengi yanaletwa na shibe, hata maradhi yanaletwa na shibe. Fikra zote chafu chafu zinakuja baada ya kuwa tumbo limejaa. Wallahi huwezi kufikiria kwenda kuzini kama una njaa.
Huwezi kufikiria kwenda kuiba kama tumbo halina kitu. Wewe kwanza utanyanyuka vipi? Khalaul batn, tumbo kuwa na faragha, tumbo likawa tupu halina kitu. Hii ni tiba, ikhwata imani, ya moyo. Hii ni tiba ya moyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza, akituhutubia sisi vijana, kwa wale ambao kwamba hawajapata kuweza kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara al-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawaj, mtu aoe. Kama huwezi, fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Ikiwa wewe hutaweza kuoa ama huwezi kuoa, huwezi kuhimili vitimbi vya mwanamke, ama nguvu unahisi bado sijakuwa sawa sawa, nitamlisha, nitamweka wapi? Yani unakuwa na wasiwasi. Fa alayhi bisawmin, Mtume sasa anasema huyu afunge. Sasa tujiangalie sisi ikhwata al-iman, ni nani katika sisi kama hujaoa alafu unajilazimisha kufunga? Usifunge siku zote. Juzi tulikumbusha na shekhe wetu hapa katika darsa zile za baada ya salatu al-fajr, akatueleza funga gani ambayo ni bora, ambayo inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sala gani ambayo inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, sala zile za nawafil zile ambazo zinampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikumbusha Mtume sasa anatuambia swala ambayo inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, salatu Nabii Daud, ni sala aliyokuwa akisali Nabii Daud alayhi salam. Na sauma iliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, saum Nabii Daud alayhi salam, vile vile ni saum ya Nabii Daud alayhi salam. Kwa nini iwe hivi, ikhwata al-iman? Mtume sallallahu alayhi anatuambia kana yanamu nisfa layl, Nabii Daud alayhi salam alikuwa akilala nusu ya usiku. Leo tunataka turudi darasani, ikhwata al-iman, kwa wale waliofanya somo la fraction katika yani unit ya fraction katika somo la mathematics, Fractions. Mtume sallallahu alayhi anatuambia alikuwa mathematician, ikhwata al-iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mathematician. Anatuambia kana yanamu nisfa layl, Nabii Daudi alikuwa akilala nusu ya usiku, nusu. Wa yaqumu thulutha, na alikuwa akisimama kwa ajili ya sala thuluthi moja. Wa yanamu sudusa, na alikuwa akirudi tena kulala analala sudusi moja. Kwa hiyo hii ndio sala ambayo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hujichokeshi, usisimame usiku mzima bwana. Huwezi kuwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye alikuwa anaweza kufanya hivyo, ikhwata iman. Huwezi. Na kama utajaribu usiku wa kwanza, wa pili, wa tatu, na imani wa nne hutainuka kabisa. Alafu kwa nini iwe saumu ya Nabii Daudi ndio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa anafunga siku moja, siku ya pili hafungi, anakula. Kwa hiyo tukitaka kutibu maradhi ya moyo mpaka tumbo liwe tupu, ikhwata al-iman, dozi ya pili hii, khalaul batn, tumbo liwe tupu. Kwa hivyo tuwe tuna tabia ya kufunga. Kama leo malasaf, najua wengi watakuwa hawakufunga na ni siku adhim, yaumu Ashura. Tunatakiwa sote ningelikuwa leo tumefunga, lakini kwa sababu mughafala, watu wameghafilika, wengine wanakumbuka saizi, kumbe leo ndio hivyo. Kama ushatia chai ushaharibikiwa. Lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe mwakani tuweze kuipata saumu ya mwakani. Kwa hiyo hii ni dozi ya pili, ikhwata al-iman. Ama dozi ya tatu, wa qiyamul layl, kusimama usiku. Sawa, eh? Kusimama usiku.
Ukiwa na tabia ya kusimama usiku, ikhwata iman, kwanza utaingia peponi ukiwa na amani kweli. Unajua haya mambo tunazungumzia ni sifa za wacha Mungu, ikhwata iman. Kwa sisi tunatakiwa tujipinde tuingie katika watu kama hawa, kwa sababu kusimama usiku kunahitaji juhudi, kunahitaji jitihada. Kama kunyanyuka kula daku ni balaa, ikhwata iman. Kunyanyuka kula daku, yani kula chakula ili upate nguvu ya kufunga. Muislamu akwambia bana, mimi siwezi inuka bana nikala daku. Utanyanyuka kweli usali, ikhwata iman? Mtihani. Na hii ni tiba ya moyo na itakuwa njia rahisi ya kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ayuha nas, enyi watu. Hazungumzi na Waislamu peke yake, anazungumza na watu wote. Ayuha nas, afshu salam, enezeni salamu, peaneni salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Wallahi tuna matatizo Waislamu, yaani hata hapa msikitini tunapishana hivi kama traffic vile magari, yani huyu anakwenda hivi, huyu anaingia anatoka, hakuna salamu. Ama anasalimiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salam salam, afshu salam, peaneni salamu, elezeni salamu, wa atimu taam, na lisheni chakula. Ndugu zangu katika imani, hata siku ya Idi, siku ambayo sisi tunatakiwa tufurahi, yani tufurahi, tupeane hata chakula. Nyumba ya pili hapo hakuna hata kitu kimeenda, hata kibakuli hamna, hatulishani chakula. Hivi tukipeana challenge, ndugu zangu katika imani, tunatakiwa sisi tuwe tunafanya accountability ya, yani tunafanya tathmini ya mwaka uliopita. Tulianza Muharram mwaka jana mpaka tukafika Dhulhijja. Leo sasa tuko siku ya 10 ya Muharram ya mwaka mwingine. Tuko mwaka gani ikhwata iman? Waislamu tuko mwaka gani? Hatujui. Mwaka 1445. Lakini hatujui. Mwezi ni wa kwanza Muharram. Leo ni tarehe 10 ikhwata iman. Sasa sisi tufanye tathmini, mwaka jana uliwahi kushika mtu mkono japo mara moja, hata ule mwana wako yule mwanao yule mwanao wa mbavuni tunaposema huyu ni wangu wa mbavuni, hata huyo ushawahi kumshika mkono ukamwambia twende nyumbani ukapata chakula, twende tukapata lunch leo pamoja? Tushaifanya hivyo? Hatukufanya mwaka mzima. Basi mwaka huu insha Allah tuweke hii azma ikhwata iman, na tuifanye hiyo ni tabia yetu, wa atimu taam. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alafu tusimame usiku, wasalu billail wannasu niyam. Wewe swali usiku wakati watu wanalala wanakoroma hawajielewi. Wewe amka sasa, huo wakati ndio wakati mzuri wa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Tadkhuluna aljannata bisalam, tutaingia peponi kwa amani shwari kabisa ikhwata iman. Sasa hebu angalia, kumbe kusimama usiku tunatibu moyo, alafu inakuwa ni tikiti ya sisi kuingia peponi kwa amani. Hii ni dozi ya tatu ikhwata iman. Kwa haraka haraka, dozi ya nne ama tiba ya nne ya kuutibu moyo, tunaambiwa watadaru inda sahar, wewe kujiliza wakati ule muda inda sahar, yani wakati wa sahar ni ule wakati wa daku, ule wakati wa masaa madakika kidogo tu kabla ya alfajiri, kabla fajiri kuingia, yani muda kidogo tu hapo. Na huo ndo wakati tunatakiwa sisi tufanye tule daku, ndo wakati wa suhuri huo ikhwata iman. Wewe usile daku lako saa 8 usiku kafunga kula, huja kula daku wewe bado unafuturu, wewe unakula tu hapo, unafuturu yani, kwa sababu mwingine sema bana, mimi sitaki kama maisha tuliokuwa nao ya shuleni, shule za boarding, watu wanakula daku saa 5, saa 5 tu ni daku, hamna daku. Lakini kwa mtu anayejua fahamu, anayefahamu umuhimu na sababu zinazopatikana kwa kula daku, anachukua chakula chake na kihifadhi vizuri, ataamka masaa ya saa 10:30 pale, 11 kasoro, Huo ndio wakati wa kula daku, ikhwatal iman. Ha? Huo ndio wakati sasa, huo wakati unyanyue mikono, watadharu inda sahar, kunyanyua mikono na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yako, na vile vile kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamee ama akusamee makosa yako. Yani huo ndio wakati mzuri, kwa sababu kila mtu amelala, watu wanakoroma, hata kama ni mke wako, ni mume wako, nani, wao wamelala huo wakati, wewe nyanyuka sasa umlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sifa ya watu wa peponi, ikhwatal iman. Hizi ni sifa za watu wa peponi. Watu watakaoingia janna wana sifati hizi, ikhwatal iman. Ama zipo aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, angalia hizi sifa za watu wa peponi: innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum, wanachukua ama wanapokea yale ambayo kwamba wamepewa na Allah subhanahu, yale ambayo kwamba wameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum kanu qabla dhalik muhsinin, hawa walikuwa kabla ya kulipwa haya walikuwa ni watu ambao wakijipinda kufanya mambo mema. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa ni watu ambao wakifanya mambo mema. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wakanu, na hao walikuwa wakati wa usiku, wakanu bi ashari hum yastaghfirun, na wakati wa usiku ama wakati wa daku ni wakati wao wanamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio wakati walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, wa bi ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo huu ni muda ambao tunatakiwa sisi tunyanyue mikono ya ikhwata al-iman, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Hii ni dozi ya nne. Tukimalizia ikhwata al-iman, dozi ya tano, na hii ndio dozi final. Dozi ya tano ni dozi gani ikhwata al-iman? Baada ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tumefanya mambo yote hayo, ni kurudisha, yani kujipinda katika kufanya mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo utayafanya vipi? Wa majalisatu salihin, kukaa vikao vya watu ambao wanafanya mambo mema. Yani hizi maskani zetu ikhwata iman tunazokaa, tuhakikishe ni vikao ambavyo ama ni maskani ambazo watu wanafanya mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa majalisatu salihin, na vikao vya watu wema. Tusikae maskani ambazo watu wanafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Tusijichanganye na watu ambao yani tunaacha vikao vya dhikri, darsa zinatolewa katika masajid, katika misikiti, tunatoka tunakwenda kukaa maskani. Tunafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa tutakaa katika vikao hivi, tunarudisha tena nyoyo zetu katika maradhi. Lakini tukikaa katika vikao ambavyo ni vikao vya kusoma Qur'an, vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vya kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ndio vikao vya khairi. Kwa hiyo tukiyafanya haya ikhwata iman, tutakuwa sisi tumezitibu nyoyo zetu. Na ikiwa sisi tupo katika zile maskani ambazo tunajua fika ya kwamba wewe katika maskani hata adhana inaadhiniwa, lakini sisi hatushtuki, yani nyoyo zetu hazishtuki, basi tuchunge ikhwata iman, zisije nyoyo zetu zikapigwa muhuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Zitakapopigwa muhuri, tujue hapo tumepata hasara, na ni hasara ambayo ni kubwa ikhwata iman. Ndugu zangu katika iman, ya kuzungumza ni mengi, lakini muda hauturuhusu. Tuyachukue maneno haya, hizi tiba tano za nyoyo ama tiba tano za moyo wa mwanadamu tuweze kuzifanyia kazi. Tumesema ya kwanza qiraatul Quran bitadabbur, na jambo la pili ikhwatul iman khala'ul batn, tumbo kuwa tupu, wa qiyamul layl, na kusimama usiku, watadaru Watadharu inda sahar, na sisi kusimama usiku, yani kunyanyuka usiku ule wakati wa daku kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wa majalisatu salihin, na kukaa vikao vya watu ambao wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, astaghfiruhu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.